Oa wewe. Sudi kama Sudi.
Vipi dogo?
Vipi mdogo wangu, mbona lala?
Kama
Nalala mchana hivi na sehemu kama hii mdogo wangu, nawaza nini wewe? Eh?
hajakukuta dogo.
Hajanikuta mambo gani? Mimi nishakutwa na mengi mdogo wangu toka kitambo hiyo primary mpaka sasa hivi huku mambo ni mengi. Nimekutana na vitu vingi.
Ningemema primary dogo.
Eh, mdogo wangu.
Hebu ngoja kwanza. Wewe ushawahi kwenda kwa mganga?
Ah, kwenda kwa mganga kipengele hicho mdogo wangu, sijawahi kabisa.
Sema nikwambie kitu.
Nipange mdogo wangu.
Watu wanaenda kwa waganga, alafu waganga sio watu wabaya.
Au mtu amekuloga au?
Sio kama kuloga. Mganga dogo, nikwambie kitu.
Zamani au sio?
Zamani haikuwepo hospitali, si ndio?
Eh, haikuwepo hospitali kitambo hiyo.
Watu walikuwa wanatibiwa wapi?
Ah, watu walikuwa wanatibiwa kwa waganga.
Kuna imani zingine. Watu waende hospitali. Wanatibiwa wapi?
Ni kweli. Kwa waganga, lakini huko kwa waganga pia tunasikia vitu vibaya vinatokea.
Kwa mganga sio mtu mbaya? Nikakuelekeza sasa.
Kwani unawaza nini? Mbona unawaza waganga chapu chapu mapema?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimewaletea injili ya uzima, na wakati nakuja nimesikia mazungumzo yenu, lakini Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na amfanyie mwanadamu kuwa kitu.
Wewe umetuletea laana.
Sio laana, ni maneno ya uzima yenye baraka.
Sasa uzima na laana vinaingiaje hapo?
Laana zinaondolewa na kupata baraka kupitia neno la Mungu.
Sasa tuemo.
Neno la Mungu ni uzima.
Lakini ni kuanzia na laana kidogo umetushtua, yaani unajua kuna namna fulani umetuchanganya.
Kumtegemea mwanadamu ni jambo ambalo haliwezekani.
Lakini wanadamu ndo tunaishi nao.
Aliyeumba kila kitu ni Mungu.
Wanadamu ndo tunaishi nao, unasemaje?
Wanadamu ndio mnaishi nao katika hali ya kawaida, lakini katika hali ya kimungu mnamhitaji Mungu.
Kusikiliza dadangu, lakini wewe umejuaje kwamba sisi hatumjui Mungu au hatusali?
Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Ndio maana hata mimi nimewasili katika eneo hili na kuwaona vijana nyie mnafaa na kupata neema kama niliyoipata mimi.
Ah, ni kweli, lakini sio.
Dada sawa, sisi tumekuelewa.
Ndiyo, ndiyo,
Sawa? Tumekuelewa hapo toka umeanza kuzungumza sisi mpaka sasa hivi. Ila sema nini? Mimi nilikuwa na swali.
ndiyo.
Hivi dadangu wewe una mpenzi?
Mpenzi ni naye,
Mbona shangaa.
na katika muktadha wa mpenzi, mpenzi wangu ni mmoja, ni Mungu, kwa sababu yeye ndo alisababisha mimi kuwepo mahali hapa, na kama isingekuwa yeye tusingekutana mahali hapa, kwa sababu wanasema milima haikutani, lakini binadamu wanakutana.
Binadamu kutana, ni kweli.
Kwa hiyo sisi tumekutana hapa katika kuhabarishana habari za neno la Mungu,
Sawa.
Amina.
Nani hivi upo kanisa gani?
na Biblia inasema la Kiluteri
La Kiuteli. Wapi ndo wapi hapo?
Mkolani.
Sawa.
Ndio.
Sasa tutaka sasa tuwasiliane tuje huko kanisani au na mambo mengine pia utuelekeze.
Usijali, nitakuunganisha katika group la kanisa la vijana kwa ajili ya kupata information zote zinazohusiana na ratiba ya kanisani. Vijana tuna ratiba yetu siku ya Alhamisi, tunakutana kwa ajili ya kujuzana masuala kadha wa kadha. Kwa hiyo itapendeza zaidi ukiwa miongoni mwao.
Sawa basi, sio mbaya basi niandikia hapa namba fu. Tutawasiliana zaidi tuje huko kanisani na kadhalika. Ndio sema tusave nani? Maskofu au
Mtumishi, andika mtumishi huyu.
mtumishi.
Wewe ni mtumishi nani? Umesahau jina lako, hujatuambia jina.
Naitwa Irene Thomas.
Ah, Irene kutoka kanisa la Kilutheri.
Nikajua Bikira Maria.
Ah, mtumishi, tunashukuru kwanza umetuletea neno, tumeweza kuelewa. Hapa ndipo wakati tunakaa sisi, kwa hiyo utaweza ukatukuta wakati mwingine.
Ndio.
Hapa muda wote ukipita hapa wewe si utatukuta hapa. Saa wote.
Basi nawakaribisha katika ibada ya Jumapili itakayoanza saa 2 kamili asubuhi. Muwe na wakati mwema na Bwana awabariki.
Tunashukuru sana.
Sawa.
Ah, sawa mtumishi. Nipe tano tia zito.
Watumishi mwanangu nawahitaji.
Tulia dogo.
Au sio?
Hao mimi ndo nawatakaga hao. Hawakuja sijui nini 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 hizo.
Eh.
Yaani hao nakamata.
Ndugu yangu ni umechangamka ile mbaya.
Hujui kuona mademu wa kanisani wanalialia mapenzi dogo.
Dogo umeshanichanganya mdogo wangu.
Wewe ngoja.
Naona yani umechangamka vibaya.
Tulia mdogo wangu huyo.
Oh my yeah, oh my oh, oh my oh, oh my oh, oh my yeah, oh my oh, oh my yeah, oh my yeah, oh my oh, oh my yeah, oh my oh, oh my yeah, oh my oh, oh my oh. Oh my oh, oh my oh, oh my oh, oh my oh. Vua viatu. Vua viatu. Vua viatu. Oh my wewe, oh my wewe. Karibu. Karibu. Usiogope. Usiogope, sogea. Usiogope, sogea. Sogea, usiogope. Usiogope. Weka mikono yako hivi nisome nyota yako. Weka mikono yako hivi. Unaitwa Masudi, si ndio?
Ndio mganga.
Umeachwa na wanawake wako wote, si ndio? Mke wako anakusumbua sana, si ndio?
Ndio ndio.
Una matatizo mengi sana katika maisha yako, si ndio?
Ndio mganga.
Ili uweze kutatua tatizo lako unatakiwa ulete mbuzi mweupe na kuku mweupe.
Sasa mganga, mimi natoa wapi hivyo vitu mganga?
Nadhani jua ni vigumu sana kupata hivyo vitu. Unatakiwa hapa ni pesa utoe shilingi 300,000. Vitu vyako vyote kitaweza kupatikanika. Tanunua mbuzi mweupe pamoja na kuku mweupe, kila kitu kitakuwa sawa.
Mganga 300,000 mganga.
300,000. Matatizo yako yaweze kutibika.
Ila mganga naomba basi nipunguzie hela mganga.
Haiwezekani. Haiwezekani ili uweze kufanya matatizo yako yote hayo. Inahitajika 300,000 tuweze kupata mbuzi mweupe pamoja na kuku huyo mweupe. Kila kitu kitakuwa sawa na kuhakikishia.
Kwa hela nilete naleta leo leo.
Wewe utakapopata pesa utaileta hapa, mimi nitanunua kila kitu. Umenielewa? Umenielewa?
Ukuelewa mganga.
Usiondoke, ngoja nikupe dawa. Ili ukirudi kila kitu chako, ukileta hiyo pesa kitakuwa sawa. Usiogope, usiogope. Leta na viganja vyako nisafishe nyota. Leta kwanza na viganja vyako nisafishe nyota ili uweze kupata hizo pesa, tutatue kila kitu. Unaweza kwenda, ila unaweza kwenda, unaweza kwenda. Unavyoenda usigeuke nyuma. Unavyoenda usigeuke nyuma. Unavyoenda usigeuke nyuma.
Sasa mganga nisigeuke mganga, naendaje nyumbani?
Unavyoenda usigeuke nyuma, usivunje masharti. Ukivunja masharti utakuwa umevunja kila kitu. Nenda, nenda. Oh my wewe, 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 oh my wewe.
Sudi naye jamani kashaniweka muda, ngoja kwanza nimpigie hapa. Mimi na mambo yangu mengi tu ya kufanya hapa. Yeye anataka nikae namsubiria muda wote. We Sudi.
Halo. Naam.
Sudi mwenzako nimefika tangia muda hapa. Alafu unajua si nimekwambia nina mambo yangu ya kufanya. Kwa hiyo nimekuja tu chap nikusikilize then niondoke zangu.
Sikiliza, hivi uko wapi? Mbona kama sikuoni? Umekaa sehemu gani?
We Sudi wewe, mimi nimekaa hapa kuna jiwe kubwa hivi kwa chini nimekaa, kana upepo, kuna kaupepo kazuri. Njoo basi fanya haraka.
Ah, poa, nakuja dakika 0. Wewe nawe kama umenimisi sana.
Ah bwana, mimi tatizo nataka niwahi nyumbani na mambo yangu kibao huko.
Ah, nakuja. Mwambie mume wake kukamia. Nakuja, nakuja.
Haya basi poa, usichelewe.
Haya.
Echo mambo.
Poa, ndio nafika sasa hivi.
Kwa kila tukionana uache lawama. Nilikuwa nimenaniliu huko.
Ah, yaani mwenzako nimesimama hadi nimechoka nikaona bora nikae chini.
Mambo mengi huko bana. Vipi lakini?
Vipi?
Safi mzee.
Poa.
Mambo madogo madogo haya.
Niambie.
Ya mazito.
Wewe tena Sudi wewe, kila ukikutana na mimi mazito. Kila ukikutana na mimi mazito.
Haya sasa hivi salama, unajua? Unajua? Wewe unajua mimi nafanya kazi gani? Au unajua mimi nafanya kazi gani?
Najua.
Ipi?
Si boda boda?
Ndio ofisi yangu hiyo, si ndio? Sasa mwenzio hapa jinsi acha.
Ofisi yangu ile kama imepata changamoto fulani hivi, umeona? Pikipiki kama imeharibika hapo pia na mwenye nyumba.
Nakudai.
Unajua kwa. Uzuri na nyinyi mnajua mambo, sijui ushai kupita au
Najua Sudi nakuelewa sana tu wewe, ila wewe umezidi.
hamna. Sasa nimezidi mimi ndo nimetaka kodi ya nyumba iishe. Kwa hivyo ndo kodi ya nyumba imeisha. Sema sasa hivi si unajua nimepitisha miezi miwili. Kwa sababu nimekaa hapa katikati sifanyi kazi, pikipiki ilikuwa imekaa imeharibika fulani hivi, umeona? Kwa hiyo nilikuwa nahitaji hela kidogo niende nikapunguze kule kwenye kodi. Maana kule sasa nikamaliza. Nipunguze yule mwenye nyumba nimpunguzie kidogo aache mdomo. Wakati huo nirekebishe pikipiki huku nazidi kumtafutia hela yake na maisha hapa na pale. Mimi sikutegemea sana siku zote. Yaani ukinipa kimtaji kidogo hapa na pale unaniboost vile vidogo vidogo.
Ah, Sudi huyo. Huyo Sudi ndo mzee wa mdananda ehe.
So mdananda umeona?
Sudi mimi nakuelewa.
Sasa sikia. Nilikuwa na shida na kama 300,000.
Toba la ilabi. Sudi, jua linavyowaka hivi mtu hiyo 300,000 mtu anaitoa wapi Sudi?
Sasa wewe ushangae 300,000 kweli? Kodi shilingi ngapi unajua mimi naishi?
Aka mwenzangu Sudi.
Kodi inatakiwa kodi miezi miwili, si ndio?
Ila
Na sasa hivi nimepitisha miezi miwili maana na huu hapa ni watatu. Kwa kodi kidogo nikatengeneza na pikipiki 300,000 tu mama yangu. Niende pale nikatengeneze pikipiki, niendelee na maisha yangu mengine.
We Sudi, we hem tulia kwanza. Tulia Sudi. We hilo jua ulioni?
Jamani.
Sudi, mimi mwenyewe nadaiwa vikoba. Mimi mwenyewe nataka nipeleke mrejesho sijui lini huko, mwenyewe namkaba mume wangu. Sudi, hiyo 300,000 sina.
Wewe mwenzangu wewe una mume.
Nina mume ndio, lakini sina Sudi.
Wewe mume wako hajakosa hela bana. Mimi sasa nafanya nini?
Sina Sudi 300,000. Hiyo 300,000 mimi sasa hivi sina. Jua linaniwakia hapa kwenye utosi. Hiyo 300,000 sina ninakodai, nilikokopesha wala mchago nilikopita sina ndugu yangu.
Wewe sikiza nikwambie.
Yaani
Wewe ndio kila kitu kwangu, si ndio? Usitake basi nikate tamaa mama yangu, nione kama maisha yameishia hapa. Mimi nilikuwa shida na 300,000 tu niende nikatengeneze
Chukue sana Sudi.
Sudi, hela sina.
pikipiki. Jamani.
300,000 sina. Hapa tupo kwenye senti 5 sina. Hiyo 300,000 tunaipatia wapi?
Sasa jamani nitaishije mwezi huu? Wewe tutakuwa tunakutana kila siku unipe hela kula 10,000 kila siku mamangu.
Pole. Ndo hata hiyo leo hela yenyewe ya kula leo sikupi. Sina hela. Utanisamehe tu. Hapa takusaidia. Najua umechoka ulikotoka huko.
Nacho mimi nikipata mshangazi mwingine nahamia huko bana.
Wewe utakuwa tu umeamua labda mapenzi yameisha.
Mshangazi gani unakuwa baili hivyo bana? Mbona wenzio hapo hivyo?
Sudi, mimi hela sina.
Mbona wenzio mbona hela wanatoa jamani?
Lakini Sudi mimi nikipataga sinakupa.
Lakini hata hii unanipa zina vipengele bana hela zako.
Ndo sasa hivi si Sudi, sikiza. Hii hapa jero, sijui utakunywa maji njiani, sijui utafanya nauli. Sina, yaani ndo hii nilokuwa na.
Hii 500 hata mwanafunzi kwenye daladala ndo nauli yake jamani.
Sudi mwenyewe narudi kwa mguu nyumbani kwangu, narudi kwa mguu hapo unapoona, unaona mguu wangu hadi unaelekea kuvimba. Sina hela. Sudi, sina cha kukusaidia ndugu yangu. Utatafuta tu kwingine huko, mimi nikipata tu nitakupa, lakini kwa sasa utanisamehe Sudi. Nakupenda sana lakini hela sina.
Kwa hiyo unachomaanisha niende nikakope sehemu afu ukipata utanirejeshea.
Sijasema.
Sasa umesema nikatafuta kwingine ukipata utanipa nini?
Basi sawa, nikipata nitakupa.
Kwa
Ukiona kimya nimekosa.
hiyo nikatafute sehemu nyingine manake.
Mimi sijui Sudi.
Sasa ndio nielekeze kama nikatafute sehemu nyingine ukipata ndio unipe.
Basi sawa, nikipata lakini utasubiri. Huko utakapoenda kukopa akiweza kusubiri utasubiri, lakini kwa sasa hela sina.
Kunapoelekea naenda kubadilisha mshangazi.
Utajua mwenyewe utakuwa tu umeamua.
Niko na kiburi sasa hivi jamani.
Ndio hivyo sasa hapa Sudi mwenzako, hapa tuwahi tu turudi zetu nyumbani.
Ni kwanza niende ushanikalisha tamaa unanipa 500 kweli? Shilingi 500 hivi.
Ndio nilojaliwa.
Sudi wa boda.